Okay, vile mnajua ni Gaucho. Nataka kuongea historia ya huyu mjinga anaitwa Salasya. My friend Peter Salasya, wacha kutafuta TikTok followers na jina ya Raila. Hakuna siku Raila Odinga atakujibu. Unaona hii narrative ambayo umeenda kwa Gachagua ukapewa uuze ya kwamba Luo na Luhya wako na chuki, ukaweka 200 300 kwa kila kona wakipiga press conferences, oh Gaucho, oh Raila, oh Wajaluo, oh ODM. Wachana nayo my friend. Luhya na Luo tumeishi pamoja kwa boda, na mi nataka kuambia jamii ya Luhya ya kwamba Salasya awache kuzoea Raila Amolo Odinga, sio level yake. Raila si Rashid Echesa ambaye ulikuwa na point kwa gari yake yako juu, umevuta bangi unakuja kusumbuana na yeye kwa gari yake. Raila Odinga si Fernandes Barasa, huyo gavana wa Kakamega. Huyu ni Raila Amolo Odinga, Enigma, Raila Jini, Raila Roho Mtakatifu, ambayo supporters wake wanaweza tetemeka kabla wakufikie. Hakuna supporter wa Raila Odinga alikupiga. Salasya ungeenda na simu hiyo, nakwambia ukweli. Hao watu vijana wanatoka hapa Ruaraka, Kibra, Mukuru, Jenga, wapi, Dagoretti, Kawangware, Westland, au ungeenda na simu. Kama ulipata nafasi ya kwenda na simu, umeenda kama nguo ijararuka. Salasya, shukuru Mungu. Wachana na hii mambo ya kuweka create eti enemy ya kwamba inawekwa sahihi eti Luhya na Luo wanapigana. Mimi nauliza, Wajaluo wale wanasimama Nairobi na Luhya ambao wanasimama Nairobi na Kisii wale wanasimama Nairobi wanahitajiana. Luhya wanataka Luo vote, Luos wanataka Luhya vote na Kisii vote. So hii narrative ambayo huyu kijana anauza na yeye anasimama ushago, Salasya, iko watu walipewa pesa zamani walijaribu kitu kama hii. Wakina Musikari Kombo walijaribu, wakina Bifwoli Wakoli walijaribu, wakina Okaranga walijaribu, wakina nani walijaribu kugawa. Rashid Echesa akitoka ODM, hiyo kitu nasema Raila Odinga akikuja Western atapigwa. Rashid Echesa akitoka ODM akijoin Ruto na Uhuru, Raila walienda akamchorea huko, watu walipigana around 4 hours na Raila Odinga aka make sure ikakuwa ya kwamba lazima Raila aweke hiyo mkutano. Raila sio mtu unaweza sema ya kwamba unaweza mfungia. Kama Central hajaifungiwa Meru, hasa Western ambayo yeye mwenyewe ni bongo na bongo na bangazia 10 na ngapi jamani. Wacha hii Salasya. Najua umepewa pesa na watu wengine kutoka hapa Mount Kenya, akina Gachagua, ili uuze narrative hiyo ya kwamba Luo na Luhya sasa wamechukiana. Mimi najua, mimi sikuangi fan wa mpira sana, lakini mimi najua na naambia watu wetu wa Gor, Wajaluo, wao wanaenda kuona mpira, waendi kwa vita. Unaona? Na mimi nataka niwaambie vita ambayo Salasya anajaribu kucreate ni yeye mwenyewe ameanza. Raila Odinga si bado nakurudia. Raila Odinga si Natembeya. Raila Odinga si kama party leader yako Eugene ameheshimu Raila. Hasa wewe si tena shimu Raila Odinga, eti Raila Odinga anaweza kaa chini eti anapanga vita mtu kama wewe. Raila kuna supporters wanakaa kama Al-Shabaab. Wanaweza kukushika na walipuke na wewe bila hata yeye kutoa instruction. Iko watu ukitusi Raila Odinga wanakosa kulala na mabibi zao. Ukitusi Raila Odinga anafikiria atafikia wewe saa ngapi wapi. Wachana na yeye. Jina Raila Odinga, hata Mjaluo ule anavaa suti anawacha hiyo profesa yake kwa sababu ya jina ya Raila. Raila ametoa hii nchi mbali. Raila ametoa Wajaluo na Wakenya hii mbali kama jamii. Hata huko Western kwa watu ukitusi Raila inakuwa wanaumwa tu. Wachana na jina Raila Odinga, ni roho. Ni roho, wachana nayo. Tusi mtu yeyote, tusi Millie Odhiambo, tusi nani, tusi TJ Kajwang, tusi nani, tusi Oluoch, tusi nani, tusi Edi, tusi Ochilo, tusi Gladys Wanga, but Raila Odinga wachana na yeye kabisa. Raila Odinga, mama yetu Mama Ida, wachana nayo. Hizo ni jina kubwa, unaona. Lakini nakuambia jamii ya Luhya, hakuna mtu ako na shida na Luhya. Mumeona vile nani huyu Salasya kila saa ni Raila, akienda kukojoa ni Raila. Boss, Wachana na jina ya Raila, fanya comedy na jina ya mwingine, lakini jina ya Raila. Tunajua iko watu ambao wameshikwa na bitterness ya kwamba baba Raila Odinga ameona Wajaluo wamekufa sana kwa maandamano, wameumia sana, watu wamekwanga wa credit kwa Wajaluo. Unaona Wajaluo wakipigana wao ndo watu wao wanauliwa, wengine wakikula kwa serikali. Juzi hapa watu wakiandamana, watu wengi wakina Musalia wakina Wetangula walikuwa kwa serikali, haukukuwa unaongea, mlinyamaza kimya. Raila wakati ametuma wakina watu wengi wakina Oparanya, Joe na nani na wengine wakiingia kwa serikali wakina Mbadi na wakina Opiyo Wandayi, ndio bitterness imeingia kutoka wengine, kutoka viongozi wengine kutoka Western na wengine kutoka Central. Law, Wajaluo wametuuza, oh baba ametuuza. Uhuru Kenyatta kwa nini amwandamani? Na yeye pia alitoa watu 5. Kwa nini amuiti majina? Kwani Wajaluo ndio waliwekwa nchi, lazima wakufie nchi? My friend, eti sasa mnakuja kutengeneza vitu zingine, oh Raila ni mimi ni tukishikwa. Kwa nini wakina Salasya walikuwa wapi? Walikuwa na fresa zile tunaandamana, wanaenda kuchukua pesa kwa Gachagua kama Gachagua ni deputy president. So hiyo biashara iliisha. Unaona? Mimi nataka nikwambie Salasya, na kuomba kama kijana mwenzangu, wachana na jina ya Raila Odinga. Na mimi nasema ya kwamba narudia, Wajaluo warudi kwa barabara leo, awarudi kesho, awarudi kesho kutwa. Mtu ambaye anafeel ya kwamba Ruto anafanya kazi vibaya, njia ndio ile, tayari chukua uende uchome. This time round Wajaluo pia watulie, kwa sababu mmewaweka na vita muda mrefu. Sasa ile nyinyi wanafaidika kwa serikali. Sasa hii tuko na watu wetu ambao kwa hiyo serikali lazima tu protect. Lazima tu protect Opiyo Wandayi, lazima tu protect Mbadi, lazima tu protect Raymond Omolo, na lazima tu protect hiyo serikali ya William Ruto. Whether mmependa, mujapenda, mujachukia, mlie, mkojoe, mkunie, tuna defend hiyo serikali mpaka the word Raila Odinga atatuonyesha, kwa sababu huwezi kuwa watu wetu wamepotea sana, wameuliwa sana, mlikuwa mmenyamaza, mlikuwa muongei. Unaona Gachagua akiongea mambo ya shares au kukuwa unaongea au kuwa na nini, lakini mimi naombea tu Waluya, sisi ni masimeji, sisi ni marafiki, sisi ni nini nini. Hii tabia, huyu kijana ako na nywele mingi, huyu kijana sura inakaa kama God must be crazy. Lazima kutusi Raila Odinga ni kama kuweka makende yako juu ya mawe halafu unapiga we mwenyewe. Raila hawezi kaa chini anapanga. Mimi nakuambia wachana Raila, Peter Salasya. Hii vita ya Raila Odinga kutusi Raila, hii hautatoboa. You will be the biggest loser. Unaona, wachana nayo. Si tunajua Raila Odinga ametutoa wapi. Si tunajua hata si mimi Gaucho nakula juu ya jina la Raila Odinga. Iko watu wengi sana wanakula na jina la Raila Odinga. Iko watu wamepata kazi juu ya Raila Odinga. Iko watu wameandikwa juu ya Raila Odinga, na iko bado watu wamekubali kukufa juu ya Raila Odinga. Please, wewe pesa yako ni ya Gilbey's nini na kuenda kufakiwa matako mali unafakiwa matako. Wachana na jina la Odinga kabisa. Mimi naambia jamii ya Luhya, sisi tuko pamoja na nyinyi, hatuna vita yote tuko nayo na nyinyi. Hiyo ni trend ambayo watu wengine wamekaa kwa kando. Juzi Raila Odinga alipigiwa kelele Kisii. Hakuna Wajaluo walisema ya kwamba tunaenda kupigana Wakisii kwa sababu eti Raila Odinga amepigiwa kelele za Wakisii. Hapana. Hiyo ilikuwa watu wengine wachache walimobilisiwa wapigia Raila Odinga kelele, lakini hatukuchukua ya kwamba tunapigana nao na tunaenda nao soko pale ndio siri, tunaenda daraja mbili, tunaenda pale nao hospitali moja inaitwa Tabaka. Tunaenda kupigana nao juu ya nini? Ni wale viongozi wengine walipanga hiyo kitu. Wale walipanga hiyo kitu ndio tukijua tunakimbiza. Lakini wale walipiga kelele si eti Wakisii wote. Wakisii ni watu wa Raila Odinga, wamekuwa wakisupport Raila Odinga. Akina Simba Arati walikuwa pale, kelele ikupigwa kama wako pale. Ni watu wetu. Unaona? Kwa nini hii kukuwa trend ya kwamba Wakisii sasa wanapigana na Wajaluo? Si. So Salasya wache kuweka Waluya kwa mzigo yake. Yeye amewakisha moto, na mimi namwambia wacha kutusi Raila Amolo Odinga. Sisi hatuna vita na Luhya. Waluya hatuna vita nao kabisa, na hatutakuwa na vita nao. Tutawasupport vile wanatusupport. Tutasimama nao vile wanasimama na sisi. But Salasya, toa jina ya Raila Amolo Odinga kwa nini yako. Wachana nayo. Mimi nimekuambia iko watu wanakula na jina la Raila kama mimi na wengine wengi. Kwa watu wamekuwa senators, governors na nini juu ya Raila. Iko wale wamepata kazi kutoka polisi nini nini juu ya Raila. Ukimtusi wewe kuna mtu umeshaandika hata kazi. Please wacha kutafuta TikTok followers na Twitter followers na jina ya Baba Winnie, Baba Rosie, Baba the late Fidel. Kwanza Fidel angekuwa hai, we hata usijui ungekuwa wapi sahi.
Unaona? Na iko mafidel wengi ambao wamebaki na hiyo family. The moment umegusa Mama Ida, umegusa nani, watu watakuwa yani, wachana nayo kabisa. Mimi nimekuambia na nimekuambia bure. Nimekuambia bure, wacha jina ya Raila Odinga na ODM, shughulika na DAB na kiongozi wako Eugene. Wachana na Raila Odinga na ODM as party. Na tunakuambia kama mchezo mchezo, wachana nayo. Kwa sababu hii vita unataka kuleta hii, hatuko hapo. Wachana nayo, wachana na jina Raila. Tafadhali wachana nayo. Lakini Luhya community sisi tuko pamoja, hatuna vita na nyinyi. Mandugu zangu, hatuna vita na nyinyi, but wachana na jina ya Raila Amolo Odinga. Hiyo tu. Hiyo tu Salasya, hiyo tu nimekuomba, wachana nayo. Jua huta succeed.